The Fountain of Knowledge, Wisdom and Talent. Tupo Fountain Gate Academy na hii ni FGA Media. Tunapata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wafanyakazi lakini pia viongozi wa Fountain Gate Academy kuendelea kujua nini kinaendelea. Lakini nikwambie tu kwamba leo tarehe 16 ya mwezi wa 6 2022 timu ya watoto wetu kutoka hapa Fountain Gate Academy inaelekea nchini Kenya ambako inakwenda kushiriki mashindano kule yanayohusisha Sports Academy mbalimbali zilizopo ndani ya East Africa. Mkuu, ninakusalimu.
Asante. Habari yako wewe?
Salama. Labda tungependa kufahamu majina yako na pengine kama kuna mtu akufahamu afahamu pia nafasi yako ndani ya Fountain Gate Academy.
Okay, mimi naitwa Abilius Wamara, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi iliyoko Tabata jijini Dar es Salaam.
Hongera sana.
Asante sana.
Moja ya pillars za Fountain Gate Academy ni pamoja na talent, kitu muhimu kabisa ambacho bila shaka Fountain Gate iliona kwamba jamii tulionayo sasa inahitaji vitu vyote kuenda pamoja, elimu, vipaji na vingine. Wewe kama mkuu wa shule, leo ni siku ambayo unashuhudia vijana wako wanaelekea nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano. Labda tupate kujua kidogo kutoka kwako ni namna gani unajisikia kuona unafanikisha kitu kikubwa namna hii.
Kwanza kabisa niseme kwamba ukiangalia ulimwengu unavyokwenda kwa sasa, huwezi kuondoa entertainment na sports kwenye maisha ya kawaida. Na tumeona kwamba wazazi wengi wamekuwa wakichukulia sports kama vitu vya kawaida, lakini kwa sasa sports ndio inachukua eneo kubwa sana duniani, lakini pia bila kuachia swali la talent, la entertainment. Leo tunawaaga watoto wetu 21 wanaondoka Tabata leo asubuhi na kuelekea nchini Kenya, wanaenda kushiriki mashindano ya Ravi Cup. Na sisi kama Fountain Gate tumepata nafasi hiyo ya kushiriki tukiwa kama academy inayojitegemea, lakini pia tunapata nafasi nzuri ya kuona kwamba tunafungua dunia sasa kumfanya mtoto aweze kuzikimbilia ndoto zake. Leo tunawasindikiza vizuri, tunawapa baraka zote, tunaamini watarudi na kikombe hapa.
Asante. Labda pengine tungependa kufahamu kidogo namna ambavyo wewe kama msimamizi mkuu unaona kwamba je, kile ambacho mmeenda kukichukua Kenya mtakifanikiwa au unaweza kuwa na lipi la kusema kuelekea mashindano haya yatakayoendelea nchini Kenya?
Mashindano yote lazima atakuwa na mshindi, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini kwa bahati nzuri sana sisi hatujajipanga kushindwa, tumejipanga kushinda kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika, na kwa sasa taarifa tuliipata mapema, hatuna shaka kwamba ushindi ni wetu.
Okay, pengine kuna mtu ambaye akitazama video hii anaweza akaanza kujiuliza swali kwamba Sports Academy, Fountain Gate Academy ni vitu gani hivi? Pengine labda tungekupa nafasi pia uweze kuelezea kwa ufupi ili yule ambaye anaona kama surprise kwake ajue nini huwa kinaendelea ndani ya Fountain Gate Academy.
Tukisema Fountain Gate Academy ni taasisi yenye unit mbalimbali, lakini Fountain Gate Academy ndani yake tuna pillars zinazotuongoza kama ulivyotangulia kusema kwamba tuna knowledge, tuna wisdom, tuna talents. Lakini ukisema Sports Academy manake unaongelea ni unit mojawapo ambayo iko ndani ya mwavuli wa Fountain Gate, ambao ndo mwavuli mkubwa unaozicontain unit zote. Kwa hiyo humo ndani kuna shule, kuna vilabu vya mpira, lakini pia kuna mafunzo mengine yanayofanyika, lakini pia kuna mfuko wa kurudisha kwa jamii, tunayo Fountain Gate Foundation na unit nyingine ambazo siwezi kuzitaja kwa sasa.
Okay. Pengine ukiachilia mbali Fountain Gate Academy na viongozi wake kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto wenye vipaji kufikia malengo yao, wapo wazazi ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni vikwazo kwa watoto wao kufanikiwa kwenye eneo zima la vipaji, kwa maana ya kwamba wengi wameamini ya kwamba elimu ni kila kitu, isiyokia elimu ni muhimu, lakini bila shaka ninyi Fountain Gate Academy mkaja na zaidi kwamba isiishie kuwa elimu tu, twende zaidi. Unaweza kuwa na lipi la kuambia wazazi ambao kwa namna moja au nyingine wanavigundua vipaji vya watoto wao, lakini wamewanyima fursa za kuweza kushiriki katika kuvionyesha na pengine kuvikuza?
Swali lako linaweza likajibiwa na kwamba tunayemuita msomi ni nani? Sisi kwetu msomi sio mwenye vyeti vizuri sana, lakini msomi kwetu ni mtu aliyebahatika kwenda shule na akapata maarifa. Lakini maarifa haya yanamsaidia nini? Maarifa haya tunategemea yamsaidie kuhakikisha kwamba anatawala mazingira yake. Sasa kazi yetu kama Fountain Gate Academy ni kutoa elimu kwa wazazi wote ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kudidimiza vipaji vya watoto. Wakunjue mioyo, wawasikilize wa watoto na wapeleke watoto kwenye maeneo yanaweza kuwasaidia ili baadaye katika ukuaji wao waweze kuyatawala mazingira yao.
Asante. Haipingiki, mkubwa atambariki mdogo. Wewe ndiye mtu unaweza kutoa baraka kwa watoto wako wanaoelekea nchini Kenya. Karibu uweze kutoa neno la baraka, lakini pia uweze kuwatakia heri kwa ajili ya safari yao ya Kenya kwenda kushiriki mashindano.
Vijana wangu 21 na walezi wao watatu watakaoondoka asubuhi ya leo kuelekea jijini Nairobi.
Nawapa baraka zangu zote, nawaombea safari njema, nawatakia ushindi, waende kwa amani kabisa, waende wakiwa na morali nzuri sana, waamini kwamba confidence ndiyo inaleta ushindi.
Sisi tukushukuru sana na tukwambia asante kwa muda wako. Thank you. Asante, na hivyo ndivyo tumeweza kuhitimisha interview nzuri na mkuu wa shule ya Fountain Gate Academy ambaye ndiye msimamizi mkuu wa vitengo vyote vya Fountain Gate Academy. Na bila shaka umeweza kusikia mengi mazuri aliyosema kuelekea katika ushindani mkubwa unaoendelea nchini Kenya unaohusisha Sports Academy zilizoko ndani ya East Africa. Mimi ni Emmanuel Egidius na hii ni FGA TV. Uwe na wakati mwema.